Jambo la pili ni nini unachokipendelea? Inawezekana ni shughuli yani kuna kazi fulani unaona, yani ukiona mtu anafanya, aidha ni kwenye TV, hata njiani unapita unasikia aisee, na mimi ningekuwa nimeungana na mtu ningekuwa na mimi nafanya kama huyo. Au unasikia hata yani ungeweza kupewa hata muda wa dakika 2-3 ukaelezea hicho kitu unakiona kinaweza kikafanyika vipi. Hiyo ni tunasema unapendelea nini? Ni kitu unachopendelea, interest. Naongelea mambo yale ambayo yanaweza kuongeza thamani kwenye maisha yako. Siongelea habari za starehe, naongelea mambo yanaweza kaongeza thamani kwenye maisha yako, ndicho ninachokiongelea. Kwa hiyo hapa kuweza kutafuta kujua ni nini unachokipendelea, unatakiwa utoke nje. Ile ya kwanza ile ya kusema kwa nini upo duniani, tungesema ni yani unafanya assessment ya internal environment, unajipima katika yale ambayo yako ndani yako. Yani ni kama vile unaingia ndani, unaamua sasa kuingia ndani yako. Lakini hii ninayoiongelea, unapendelea nini? Ingia sasa kwenye external environment, mazingira ya nje, angalia kulia, kushoto, magharibi, kaskazini, unapokukitembea ni mambo gani ambayo unaona kwamba unavutiwa nayo, unapendelea katika shughuli, yale ambayo unaona kwamba yanaweza kuongeza thamani katika maisha yako, pengine kwa kuangalia wale wanaofanya, pengine kwa kusikia wale ambao unasikia kwamba wanafanya jambo fulani. Kwa hiyo hiyo inaweza ikakupelekea kuweza kujua kwamba sasa ni nini ambacho unapendelea zaidi. Andika. Ukishaona ni hicho unachokipendelea na unaona unaweza ukakiongelea usiku na mchana, huwezi kuchoka kukiongelea, andika. Chukua daftari na kalamu, andika.